Tumemaliza ligi lakini zipo tetesi za usajili. Timu nyingi hasa hizi zinazokwenda kushiriki katika michuano ya kimataifa wanafanya usajili. Lakini kilicho trend sana siku hii ya leo ni usajili wa Bernard Morrison kurejea Young Africans. Unadhani wakati sahihi wa Young Africans kumrudisha Bernard Morrison, ukiangalia alivyoondoka, alivyoishi katika klabu ya Simba na sasa inasemekana anarejea Young Africans, ni wakati sahihi?
Kwa sababu kinachosemwa kwamba ni kocha ndio aliyomtaka. Mazungumzo yanayozungumzwa kwamba viongozi wengi wa Young Africans, mashabiki na wanachama, kwa yale ambayo yametokea nyuma, sawa, walikuwa hawapendi Bernard Morrison arejee Yanga, lakini mwalimu Nabi inavyosemekana ndo ambaye amesema mimi namtaka yule mchezaji. Sasa kama ni kocha mwenyewe ndo amemtaka mchezaji, akasema huyu mchezaji kwa msimu ujao Yanga wanaenda kwenye Champions League, anaona anakwenda kumsaidia, mimi ni nani niseme sio wakati sahihi? Sio, unaelewa? Kwa hiyo kwa sababu mwalimu ndo ametaka, mimi kwangu naona it's okay, ni wakati sahihi.
Hauoni ni uhaba wa scouting kwa klabu ya Yanga? Kwa sababu kama alimuhitaji Bernard Morrison na Bernard Morrison alishawahi kufanya vitendo ambavyo si vizuri katika klabu ya Young Africans, viongozi wao wanasema hawakutamani arudi. Hata baadhi ya mashabiki pia wanasema hawakutamani arudi. Kulikuwa hakuna uwezekano wa kufanya scouting, labda wamtafute mchezaji mwingine tofauti na Bernard Morrison, lakini mwenye sifa sawa na Bernard Morrison. Huoni kwamba kuna uhaba wa scouting hapo?
Hii ni kweli, wala uhaba wa scouting wala sio swala ambalo eti ulizungumza kwa sauti ya chini. Hapana, uhaba wa scouting kwenye mpira wetu ni jambo kubwa, kwa sababu scouting inahitaji network, sawa? Na network maana yake ni kwamba inahitaji fedha, inahitaji uwekezaji, sawa? Lazima uwe na scout Senegal, uwe na scout Algeria, uwe na scout South Africa, uwe na scout Ivory Coast, umeelewa? Hiyo network inahitaji uwekezaji, inahitaji investment, so unaelewa? Na ndio maana wa hizi timu zetu wakishaona quality player mara nyingi huwa anazunguka hapa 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 hapa, huwa anazunguka, so unaelewa? Angalia kwa mfano wachezaji ambao wanahusishwa kwenda Simba, umesha kujiuliza ni kwa nini ni wale wachezaji ambao Simba hizo timu imekutana nazo kwenye ama kombe la shirikisho ama CAF Champions League? Ukiangalia viko vilabu vingine kwenye labda Champions League ama kombe la shirikisho ambavyo havijakutana na Simba, kuna wachezaji wazuri lakini Simba hawajui, hawakuwahi kuwaona. Wachezaji ambao wanahusishwa nao ni Victoria Adebayo, Wagenda Marie, umeelewa, Aziz Ki. Hivi vilabu ni kwa sababu Simba imekutana navyo na hawa wachezaji wamecheza, wamewaona. Umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ni issue ya kinchi na wakati mwingine pia inachangiwa na uchumi wetu ambao tuko nao, lakini pia wakati mwingine pia inachangiwa na uvivu. Uvivu pia lazima uingize, wakati mwingine huwa unachangia. Kwa hiyo issue ya scouting wala huwezi kuisema kitaratibu. Issue ya scouting ni, na mimi naungana nawe mkono kwamba scouting ni shida.
Lakini nafasi ya Bernard Morrison kwa kikosi hiki cha sasa hivi cha Young Africans unaiona ipo?
Bernard Morrison pamoja na vitu vyake vingine vya nje ya uwanja ni quality, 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 quality player. Ni mchezaji ambaye ana kipaji cha hali ya juu sana, na to me, kwa namna ambavyo Nabi anaiseti timu yake, kwa namna ambavyo anataka timu yake icheze, unaona kwamba Bernard ana quality, sawa, kwa sababu namna ambavyo Nabi anataka kucheza kwenye eneo la mwisho, anataka winga moja iwe na winga ambaye yuko mzuri kwenye 1v1, lakini ana kasi na anataka kwenye combination, kwenye kuunganisha na wenzake, kwenye kupasiana na wenzake. Nabi kwa setup ya timu yake ndo huwa anataka hivyo, umeelewa? Kwa hiyo ukimwangalia Bernard, moja kati ya attribute zake kubwa, ana kasi, lakini pia ni mzuri kwenye 1v1. Kwa hiyo ni quality player ambaye unaona kwenye kosi ya Nabi anaenda kuwa na nafasi